Kwa hivyo kimeumana Nakuru mzima. Ni hapo tuko. Ni hapo. Kwa sababu Kasongo mambo yake yale ambayo anategemea ni kama anaweza kuiba. Na kwa sababu kile kitu anamezoea sana ni kupora nchi. Tunataka kuadhimisha watu wa IEBC. Mwezi uliopita, exactly on 28th of January, all of us tulienda pale kwa IEBC tukawaambia huu mtambo ambao mnatumia kwa sababu umejulikana huko na hitilafu kutoka kule Marekani, kule Namibia, kule South Africa, lazima muondoe. From Subukia today, I'm calling on the IEBC to stop delaying cancellation of the contract between IEBC and Smartmatic Company. Kwa sababu wanataka kudelay hiyo procurement of a new technology ndio waweze kufika pale mwisho wa mwaka waseme, unajua sasa lazima muende na hii. Na hii mtambo ndio ile Kasongo ameweka mamluki, wale watu ameleta kutoka Sudan na wakora wote, hata wale wanatoka Somalia. Tunamwambia we need a new biometric system, not the one the kit supplied by Smartmatic company, as soon as possible. Failing which, mimi nitauliza ndugu zangu hawa, tuandamane na wananchi wote Nairobi, twende pale kwa IEBC, tuamrishe wao wakatishe hiyo contract, kwa sababu Kenya nzima tunajua William Ruto hakuna pahali pengine anawekelea kidole, ni hapo IEBC. Kwa sababu Kenya imeamua, Kasongo, we are fed up with you, we are tired of your lies. Kushinda kila wakati akidanganya watu. Alidanganya watu hapa Nakuru ati atamaliza Itare Dam. Itare Dam mpaka wa leo, na pesa walikula. Akasema ataweka hiyo pamoja na ile ingine inaitwa Arror, ingine inaitwa Kimwarer, mpaka wa leo hakuna hata ndururu imewekwa pale. Ili hali Kasongo na watu wake wamekula 40 billion shillings. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Harambee! Andũ aitũ nĩ ũndũ wa mathaa, reke nginyie hau njuge Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima na gũtũrathima ithuothe. Asanteni sana.
Thank you. Wacha tumkaribishe kuzo wetu, the Honorable Eugene Wamalwa. Hi cousin. Hi cousin.
Andũ a Subukia muriega. Muriega rigi. Ngai no mwega. Einde ciothe. Asante sana. Hapa ni Subukia. Goko Subukia murauga atia? Murauga atia? Murauga atia? Mumeamua? Mumeamua? Athie kana ndaga athie? Athie? Ateke? Ateke? Wangapi wameamua Ruto aende nyumbani? Ai, ai, ai. Hata kule ameamua one term. Harambee! Harambee! Kasongo! Kaongo! Sisi tuko hapa na ndugu yetu Riggy G. Tumetoka Nakuru jana. Kule Nakuru tumeamua ya kwamba tunataka tuunde serikali pamoja. Na watu wa Nakuru County leo tunataka mkumbuke serikali zote zimeundwa Nakuru. Hata ile ya Jomo Kenyatta, mkutano wa mwisho kabla hajaunda serikali alikaa na wabeberu hapa Nakuru. Tukiwa na mzee wetu Kibaki na hayati Wamalwa kijana, walikuja hapa Nakuru na Bi Charity Ngilu, wakakutana na kina Raila na kina Kalonzo, wakaunda serikali. Walipotoka Nakuru tulipita hii barabara tumepita leo, tukaenda hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki hadi kwake kule Othaya. Tulipotoka huko tukaunda serikali. Na Uhuru Kenyatta rafiki yangu, tuliposema tunaunda serikali ya Jubilee tukiwa na Ruto wakati huo, tena tulikutana Nakuru na tukaunda hiyo serikali. Jana tukisema Nakuru imeongea, Kenya yote simeamua jamani.
Hii Nakuru ni kama Rome. When Rome sneezes, the whole of Europe catches a cold. So leo tuko kwa hii barabara. Tumepita hapa Subukia, tuwaulize. Muko tayari tutembee pamoja? Muko tayari tutembee na huyu Riggy G? Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Ujue miaka 61 iliyopita.